Ali. Mi nataka kuongelea maneno ya James Orengo kutoka ile wakati alienda State House akameet na William Samoei Ruto, wakaongea, akatoka hapo. Saa hii akaenda akanyamazia. Na kunyamazia kwa James Orengo, sisi kama wananchi tunashindwa. Katika kule Siaya County, yeye ndio governor wa Siaya County. Juzi tumeona akituambia ameresign juu ako kwa medical treatment. Saa hii tunaambiwa sijui ako US, saa hii anatibiwa. Na ukienda wale wafuasi wa ODM wanakuja wanatuambia Orengo haja resign, ako kwa ofisi. Mimi nataka kuwauliza hivi, mtuambie Orengo ako hai ama Orengo ako hospitali ama Orengo mlishamuua? Kitu kingine ya pili nataka kuambia Wajaluo. Nyinyi saa ile ingekuwa ni kabila ingine, angekuwa ni Mluya, Mkikuyu, Mkisii ama Mkamba ama Mcoast, saa hii mngekuwa mmekuja mmeongea sana. Lakini ya huyu Orengo mmenyamazia, na mmechukua kama ya Orengo na Albert Ojwang naweza ziweka pamoja. Ile wakati nani Albert aliuliwa pale nini pale Central, Wajaluo walinyamazia. Like hiyo hiyo Orengo ukisikia vile inaongelewa, hakuna Mjaluo ametoka nje akaongea, wamenyamazia. Na mimi nataka kuambia Wajaluo, hamjui Raila na hamjui Oginga Odinga. Oginga Odinga kama yeye ndiye aliua baba ya nani, babu ya nani, ya Raymond Omolo. Mpaka saa hiyo Raymond Omolo wawezi wakapatana Raila Amolo Odinga kwa kitu moja. Tumekuja tumepata Tom Mboya akajitokeza akauliwa. Tumekuja Ochode akauliwa. Tukakuja ndio huyo Msando akauliwa. Wakina Juma, wale watu wenye walikuwa wanataka wainuke, wakiongea Wakenya wanasikia, ndio Raila anakuja anawamaliza. Nataka kuwauliza Wakenya, watu wa Homa, watu wa Nyanza. Sasa hiyo Orengo ndio huyu ajulikani mahala ako hospitali, ndio huyo wanasema alipatiwa poison. Na saa hii nyinyi mmenyamazia kitu kama hii. Saa ile mtu anakufa ndio mnaanza kusema ati huyu mtu tulikuwa tunataka kusema ati tukanyamazia juu tungeshikwa. Wacha niwaambie Wajaluo, msiai tubeba sisi wajinga. Saa hii ingekuwa tu ni Mkikuyu ameongelewa, saa hii mngekuwa mmeitisha meeting mnatusi Wakikuyu vile wako. Ingekuwa ni Mluya, mngetusi Waluya vile wako. Angekuwa ni mnini Mkamba, mngemtusi vile wako. Angekuwa ni Mkisii, mngemtusi vile wako. Lakini saa hii ni Mjaluo na mmenyamazia. Hamtaki kuongea. Hii kitu ndio hii inaenda karibu 1 week. Hamuongei. James Orengo, mimi kitu naweza sema, chama ya ODM hata Sifuna usijaribu kuongea ama unapinga Raila, ukipinga Raila Odinga anataka Raila Amolo Odinga anataka ule mtu anamuinamia. Lakini ule mtu anainuka anaongea ukweli, Raila Amolo Odinga anamalizana na yeye. Mnataka mjiulize, mbona South Africa tuko na opposition leader? Mbona Uganda tuko na opposition leader? Mbona wakipiga election ule mtu amesimama wamempitisha, lakini ule mtu anatangaza kura hajaiuliwa? Lakini hapa Kenya unapata ule mtu mwenye ametangaza kura anauliwa. Ndio huyu tukikuja kwa nani? Anaitwa nani huyu wa kipara huyu? Chebukati aliuliwa. Kwa sababu gani? Raila yeye kazi yake ni kusimama, anauza kiti, alafu anakuja wanapangia ule mtu mwenye ametangaza uongo, wamuonje asikuja akasema Raila alikuwa amepita lakini nikalazimishwa kutangaza mtu mwingine. Hiyo ndio kitu inaendelea kwa Raila Amolo Odinga. Ndio kwa sababu hataki watu wengine wainuke. Kama Kingpin wa Nyanza, Orengo ndiye alikuwa anafaa kuwa Kingpin wa Nyanza. Lakini Raila anatoka from nowhere. Anakuja anamaliza watu wa Nyanza, anataka yeye akuwe anasifiwa kila siku, usiku na mchana. Hakuna mjaluo mwingine atakuja kusimama kama nani Kingpin. Alafu Wajaluo wamenyamaza tu. Wamenyamaza tu. Wajiulizi, mbona yani Msando aliuliwa? Raila alikuwa anajua hii kitu naenda kuchukua lakini nitauza. Uweni huyu mtu ndo baadaye nikuje niseme, mseme huyo waliule ndo kwa sababu matokeo yangu iliibiwa. Akakuja huyu Isaac mwenye sijui ni kiwote sahi.
The same same. Sasa mimi nataka kuambia hivi watu wa Kenya, msidanganywe. Hakuna kitu inaitwa propaganda hii Kenya. Kenya kitu ikiongelewa, muangalie mara mbili. Hii kitu ya Orengo hii mkicheza nayo mtakuja kujua ukweli. Juu saa hii unasikia sijui nani sijui kuna kijana huyo Oburu Odinga. Ndio huyu unasikia yeye ndiye anataka kusimama gavana. Huyo ndio kwa sababu unasikia Raila Amolo Odinga wanataka yeye akitoka huyu kijana wa Oginga Odinga akuja nini wa Oburu Odinga akuja asimame kama kingpin wa Nyanza. Ndio kwa sababu wanataka kumaliza wale watu wenye wanaongea sana ama wale watu wenye kwa mashauri kama wakina nini Orengo waishe ama wawaue, ndio sasa huyu kijana akuja asimame tena akuwe nini, akuwe kingpin wa Nyanza. Ndio kwa sababu unasikia anataka akuja asimame gavana nini Siaya.
Orengo alifukuzanga kwa kazi huyo kijana. Huyo kijana Orengo alifukuza kwa kazi.
Na tena ukikuja the same same, kijana Orengo alifukuzwa kazi. Kwa sababu gani? Raila Amolo Odinga. Na tukiongea Wajaluo wanatuambia kuna wale Wajaluo wajinga wenye wajielewa wako na network kama line za Airtel zinapotea ovyo ovyo, wanatuambia ati Raila Amolo Odinga akisema left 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 left. Na wewe mwenyewe ujiulizi, mbona huyu mtu atakii wewe, atakii Wajaluo wengine mazuri, anatakia tu nyumba yao mazuri. Kutoka handshake ya Moi mpaka kuja Kibaki, ukuja ya Uhuru. Ni nini Raila amefanya Siaya County? Ni nini Raila amefanya nini Nyanza? Ni nini Raila Amolo Odinga? Kama ukikuja kama hii nini, ukikuja kama Port Victoria, hii ni Lake Victoria. Hizo ni wabeberu walitengeneza ile port. Sasa hivi wavuvi wanafanya hiyo, ndio kitu inakuja, wavuvi wanavua samaki huko. Raila Amolo Odinga akiona amefanya handshake, anadanganya Wajaluo ati tunaenda kufungua kitu fulani. Na hiyo kitu ilifunguliwa kitambo. Alafu Wajaluo wanafuata. Wajaluo wanafuata. Hata kama mnasemanga sisi Waluhya ati sisi hatuko kitu kimoja, wacha niwaambie Raila Amolo Odinga alikuja kumaliza Wajaluo live and direct. Mkae mkijua hivyo. Raila Amolo Odinga, mwanze kuzunguka Nyanza yote, muulize jina Raila iko wapi? Raila Amolo Odinga alitokea kwa hii nyumba ya kina Nabongo Mumia. Watu wenye walikuwa wana nini? Wana collaborate. So alitoka na hiyo kitu akapeleka Nyanza. Wakaenda wakagrab shamba kule Nyanza, wakaishi huko. Sasa hivi wanakuja wana collaborate kwa kila serikali, ana collaborate. Kwa kila serikali ana collaborate. Alafu Wajaluo wanasema wao wako sawa, wana resist. Sasa wale Wajaluo original mwafuati, lakini mnafuata ile nyumba yenye ilikuja. Yule mtu mwenye alihama kutoka Western akakuja huku Nyanza. Ndiye anawazungusha, anawamaliza. Kama Nabongo Mumia ndiye alicollaborate hapa nini Wanga kwa wazungu. Je, na huyu mtu akikuja anasemanga yeye ni mjukuu wa Nabongo Mumia. Nyinyi mjiulize, mbona huyu mtu kwa kila serikali anaingia? Anaingia. Ni kitu yenye the same same. Nani babu yake alikuwa anafanya Nabongo Mumia? Mbona mjaiambiwa babu ya nani ya Raila alikuwa anaitwa mtu fulani kutoka Luo Nyanza? Mbona nyinyi hamjiulizingi? Jiulizeni swali moja. Raila Amolo Odinga babu yake alitoka wapi huko Nyanza? Jina yake ni nani? Kama tu nyinyi wenyewe, kama nyinyi mmesoma kabisa, mjiulizingi mbona akikuja Western anasema mimi ni mjukuu wa Nabongo Mumia. Alafu nyinyi mafala mnasema Raila akisema left left right right. Sasa ndio huyo anawamalizia watu wenu. Tom Mboya ndio huyo akakuja akainuka, alimalizwa tu hivyo. Vile Orengo mnaona anaenda akinyamazia. Msipoongea mtapata na Orengo. Rest in peace. Kwa sababu ya nani? Ya Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga ndiye anamaliza Wajaluo. Yeye anajua vizuri yeye si Mjaluo. Na anajua vizuri hana mtoto mwenye atakuja kuweka kimbi, tu kwa sababu ameinua kijana wa nani? Kijana wa Oburu Odinga. Akuja asimame ugavana. Amalize watu wa Siaya. Kwa sababu Siaya hakuna maendeleo. Wanajua wale viongozi wenye wanakuja kuleta maendeleo ndio wanataka wamalize. Tukakuja tukaambiwa ati juu ya James Orengo hawezi kukua kingpin. Unajua wake Wajaluo niwaambie kitu moja. Mwanamke unaweza oa from nowhere. Hii kitu mlikuja mkasema ati Mjaluo hawezi akaoana na Mkikuyu. Juu Orengo alioa sijui Mkikuyu.
Mkakataa mkumpatia kingpin. Mkajua Ida Odi, mkachukua nini? Mkachukua Raila Amolo Odinga. Juu ameoa bibi yake kutoka hapa Vihiga County, walinunua shamba huko Migori. Mkamchukua juu walio na Wajaluo wanaendana. So mkaamua huyo mnaweza endana na yeye. Sasa hii niwaulize nyinyi, mkiuliza tu tena narudia hii kitu. Mkiuliza tuambieni baba ya Raila Amolo, kuka ya Raila Amolo Odinga ama babu ya Raila Amolo Odinga alitokea wapi? Hamwezi mkajua. Ndio kwa sababu Raila Amolo Odinga anafanya akijua yeye si mtu wa Luo. Iko tu vile unapata wabeberu walibeba wa nini? Walibeba wa Kenya hapo wakapeleka kule Haiti. Wakazoea ile lugha ya Haiti, ndio wanahangaishana huko. Ndio kwa sababu Raila Amolo Odinga pia the same same walikuja Nyanza na wamezoea. Sasa mimi nataka kuambia hivi, amkeni mjue saa hii hakuna maneno ya kusema ati Raila Amolo Odinga akisema ameshasema. Wacha nimwambie kitu imenamaliza Orengo ni ile kitu ya kuambia Raila Amolo Odinga amuunge mkono 2027. Raila Amolo Odinga akakataa. Akajua hapa nikifanya hivi Wajaluo wataendelea na mimi mwenyewe nataka niendelee kujenga jina yangu na ya Oginga Odinga. Nyinyi hamjui hiyo. Mkisema mnatuambia sisi ni wajinga, ati sijui sisi sijui Waluhya wa Kikuyu hawajasoma, sijui hizi kabila zingine zijasoma. Lakini mkae mkijua kuna mtu alitoka collaborate kwa hiyo Nyanza County. Ndio kwa sababu hata history ukienda kwa history tujaipata mahali wanaweza tuambia ati Raila babu ya nani, Raila baba yake ama baba ya baba ya Raila alikuwa nani? History inafuata ingine. Sisi tunakaa na Wajaluo tukijua Wakisii walikuwa hapa Nyanza, wakafukuzwa wakapelekwa huko chini, waende waishi huko. Juu sisi tulielewana nao damu ndio wakabaki hapa. Lakini Raila Amolo Odinga vile alitoka huko nini, alitoka huko kule nini Wanga, wakakuja wakagrab shamba huko nini Bondo, wakaishi huko, amegrab mashamba, ameweka paka nini affordable house pale Kisumu. Wanasema ati Raila Amolo Odinga ni mzuri, atataka kitu yake iende. Ni Raila Amolo Odinga anamaliza watu wa wapi? Watu wa Nyanza. Kutoka hizo enzi, hata ukiuliza Kisumu County ama ulize Nyanza, kuna wapi tu jina tu ya Wajaluo yenye inaweza sifu Wajaluo? Kuna mtu wao kiongozi wao fulani mwenye alikuja akaweka kitu yenye inamkumbuka. Tuko na huyu jamaa huyu mwenye alikuja Ochuka, sijui na Ochuka, alikuja akaongoza 6 hours akiwa president, lakini hiyo wakukumbuka kitu kama hiyo waweke pale Kisumu, walimwacha hivyo na akaenda akiwa amenyamaza. Lakini Raila Amolo Odinga anakunywa damu zenu, anafanya vitu za ujinga, nyinyi mnasema huyu ndio mtu ndio kiongozi. Lakini mkumbuke wale akina Ochuka, Tom Mboya ndio hii imekuja imewekwa Nairobi Street, mbona haijawekwa kule Nyanza? Mkuja wakina Msando ndio hawa, hakuna kitu mnafikiria kule Nyanza. Mkuja wakina sijui wanaitwa nani? Yaani ni watu wengi, yaani ukianza kuongea hata unashindwa. Kwa sababu Wajaluo wanajibeba wao ndio wanajua sana. Lakini wajui kuna pepo iliinuka ikakuja ikawainua, wakakuwa wao wanafikirianga tu mtu mmoja. Mimi naweza furahia sisi kama hizi kabila zingine, sisi hatuna shida. Hata mkituita sisi hatupigange kura, sisi tunapiganga kura huku na huku, muite Wakamba nini, muite Wakikuyu nini, muite sijui kabila zingine nini. Sisi tunasimama na msimamo yetu kama hizi kabila zingine. Mtatutusi, mtatufanyia ile kitu mnataka, lakini ukweli itasemwa tu, ni ukweli itakuwa ni moja. Sasa hii mnataka muulize Raila Amolo Odinga, ndio apanue mdomo, muulize James Orengo ako wapi? Hakuna haja ya kubembeleza huyu mzee kila siku ati Wajaluo, kila saa Wajaluo mnabembeleza huyu mzee, kila saa mnabembeleza huyu mzee. Huyu mzee ndiye anamaliza viongozi wenye wanainuka nini Nyanza. Kwa sababu gani? Kama James Orengo ndiye angekuwa kingpin, mngekuja mkapumbazwa, hata ameoa Mkikuyu hawezi akakuwa kingpin. Si ndivyo ndio mlitaka kummaliza? Sasa nyinyi mnataka ule mtu mjui vizuri, mtu mjui ati guga ya babake ni nani, ama mjui vizuri.
Kuka yake sio baba yake.
Nyinyi mnajua tu Oginga Odinga,
Baba ya Oginga Odinga ni nani?
mnajua tu baba ya Oginga Odinga, hamjui mtu mwingine.
Amolo Odinga huyu mwenyewe mjiulize, narudia hii kitu, mbona akikuja Western ama kina anasema mimi ni mjukuu na Bongo Mumia, na jina Raila Amolo Odinga ukizunguka Nyanza yote utaipata. Mimi naambia tu Wajaluo, simameni, toeni mdomo, aulizeni Raila Amolo Odinga nini imefanya nani, imefanya nani, imefanya Raymond nani Orengo. Sahi haonekani. Orengo ndio huyo mnakuja kutuambia ame resign. Which means mnataka resign, mnataka mseme hivyo ndio muweke mtoto wa nini, mchukue nani nyumba yenu ya Oginga Odinga mrudishe pale, ama mchukue mjukuu wa Oginga Odinga muweke pale. Hiyo ndio sababu Raila Amolo Odinga anapigia watu wa Siaya. Juu chama yake ni chama yenye anaona kama si yeye hii chama haiwezi kaendelea. Mimi nataka kuomba Sifuna mahali huko. Bwana, sisi Waluhya hatutaki tena kupoteza mtu mwingine. Raila Amolo Odinga aliingia 2002. Raila Amolo Odinga huyu, yeye ndiye alimaliza kijana wa Malwa na tukanyamazia. Huyu Raila Amolo Odinga 2022 akakuja akatufukuzia hapa kijana wetu nani? Nani? Ababu. Huyu kijana huyu Raila Amolo Odinga, kijana wetu alikuwa anataka kusimama hapa governor. Alikuwa anaitwa Tim Wanyonyi. Akatufukuzia. Akatuwekea mtu mwenye watu hawakuwa wanataka, tukapigia Sakaja. Raila Amolo Odinga the same same ndio anakuja anamaliza Orengo life life. Na hii hakuna haja tufichane. Kama nyinyi mnataka vizuri, ati mnaongeanga siasa, mjiulize tu, mbona hao watu hakuna siku yenye tumaisimamishiwa kitu tukasema hii ni kitu ya Waluo, hii kitu tunataka tujisifie kama Wajaluo Nyanza. Ukienda Oginga Odinga yuko Kisumu, sijui nini Oginga Odinga, sijui nini Oginga Odinga, lakini hakuna Mjaluo mwenye alitoka chini kama kiongozi akakuja akawekwa pale akawa anaongea kama Mjaluo. Ndio watu watoke huko wakirabia, ndio watu wataki maendeleo. Raila Amolo Odinga ndiye amemaliza, ndiye anamaliza Orengo. Raila Amolo Odinga ndiye anaua Orengo. Juu ameshaua wangapi? Wakina Tom Mboya ndio hao wanaenda wakienda, wakina Ojode. Ochuka ndio hao. Ukikuja ndio huyu nani? Ndio bwana, wacha niwaambie nikianza kwa sababu kwa huyu mzee. Huyu mzee kitu yenye anatakangi ni ile kitu atasikia mtu atakuja kukua kingpin wa Nyanza. Hiyo ndio kitu atakangi. Anataka akuwe peke yake, aitwe tu Raila mpaka ile siku utakufa. Na mimi naambia Wajaluo wale wenye mna macho, mkae mkitazama. Ile siku Raila Amolo Odinga atakufa tu hivi. Na huyu kijana wake msijaribu, huyu kijana Oburu Odinga msijaribu kumweka pale. Atakuwa kama na wa nini? Kama maendeleo hakuna, msimchukue. Juu hapo ndio wanamtafutia aingie. Sasa aje umaarufu mchukue kama kingpin wa Nyanza. Hiyo ndio sababu imepatikana, imechukuliwa. Na hiyo kitu hatutaki hiyo. Sisi tunataka tu ukweli usemwe Raila Amolo Odinga ndiye anamaliza wale original Luos wa Nyanza. GA ni half caste. Hata waja half caste. Raila ni mtu anabongo mia collaborate huko. Ndipo mjiulize hii kitu kama nani? Kama Oginga Odinga. Mtu ameshikwa ako sel. Anasema huyu akuje. Hiyo ilikuwa ni kumaanisha nini? Ana collaborate. Ukuje. Raila Amolo Odinga amesimama mara ngapi akicollaborate? Juu ya nini? Ya tumbo yake. Hataki Wajaluo waendelee. Ndio kwa sababu mimi nashukuru Wakikuyu, hata kama mnachukia Wakikuyu, wanajua huyu mzee. Wakikuyu si wajinga, wanajua huyu mzee vizuri. Ndio kwa sababu wanajua ile wakati baba nani Kenyatta alikuwa ameshikwa, huyu mtu baba yake ndiye alikuja akasema ule mwenye ako kwa jela ndiye atakuja kuwa rais. Na Kibaki Kenyatta vile alikuja na akajua huyu si fala, utaonea president view sasa. Na akaanzia pale biashara. Yeye mwenyewe the same same baba yake ndio huyo akakuja akaua nani? Babu ya Raymond Omolo. Ndio kwa sababu unasikianga mpaka wa leo hii hao watu hawawezi wakapatana. Alafu napata tu Wajaluo na wakipiga siasa huku wanaanza kusema ati sisi wanaongelea kabila zingine vile ziko vile hazifai, na hata ukimuuliza ati unafuata Raila Amolo Odinga, unajua babu yake?
Ajui. Unajua babu ya baba ya Raila? Ajui. Unajua baba ya baba ya Raila? Amjui. Lakini yeye anafuata historia ya nani? Ya Raila peke yake. Hiyo ndio historia anafuata. Na ni mtu na pale ni mtu amesoma. Amesoma kwa certificate zake, lakini ukimuuliza fuata historia ya Raila Amolo Odinga ama fuata historia ya familia ya Oginga Odinga, ndio wafika wakuja hapa Nyanza hawajui. Ndio kwa sababu unaona Raila Amolo Odinga amechukulia ile akili, ameona hao watu kusoma wanasoma, lakini kufikiria hawafikiri. Wacha ni wanyanyaze vile nataka. Mpaka amechukua viongozi wao wote ameweka kwa mfuko. Hata Babu Owino asipochungwa the same same,
Kula sumu.
pia wewe utakula sumu. Babu Owino usipochunga utakula sumu. Sifuna bila nasikia unakusukuma utoke nini chama ya ODM, toka, utakula sumu, utakula sumu. Na mimi nataka kusema si Ruto ndiye anapatiana hiyo sumu, Raila ndiye anapatiana hiyo sumu. Ati kila kiongozi wa Nyanza akikufa akifanyiwa kitu tuseme ni ile serikali, na mwenye ameingia kwa hii serikali ni nani? Ni Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga ndiye anamaliza hao watu. Sasa ile anaibiwa, Raila anashinda, anauza nini? Anauza kura. Then anakuja kutuambia wamemuibia. Anapeleka vijana kwa street, wakina Orengo, wakina nani wanaenda kwa street wanatupiwa matia gas. The same, kumbe amejua chenye anamefanya. Baadaye anaambia serikali, uweni huyu mtu ndiye asikuja kutoboa ukweli. Raila Amolo Odinga tunajua siri yake, na siri yake ni hii. Wajaluo, fanyeni hivi. Kitu muko mjue Raila Amolo Odinga hayuko haja na kazi yake ni kucollaborate kwa kila serikali. Nimesikia mwingine akatuambia, na nataka kumuonya Uhuru Kenyatta, nataka kuonya. Sasa hivi tunashughulika na maneno ya Orengo. Nataka kuonya. Kama ni hiyo deal mnapanga ati Raila tena asimame 2027, ati tena Ruto akishamuibia tena arudi mlango ya nyuma tena aingie kwa serikali. Wacha nikwambie, wewe ulikuwa umelewa. Ukiwa umelewa hivyo ndio ukasema Ruto 10. Na saa hii tena hiyo 10 juzi mmekutana pale State House, mmekuja mnatuambia mnataka kutudanganya ati uko against tena Ruto saa hii, ati unataka tena Raila asimame 2027. Wacha nikwambie mzee, utasimama na utapata hata sijui kama utapata kura ya bibi yako peke yake.
Takuwa namba 7.
Na utakuwa namba 7 huko nyuma. Ndio kuja collaborate vizuri. Hatukutaki. Sisi hatutaki ati maneno ati watu wanakuja. Huyu ndiye alipitisha na mama yake Ngina 10-10. So Ruto anajua vizuri 10-10. Sasa ati mnakuja na ujinga, ati mnataka kutubumbaza. Sasa ile tunahangaika hii Kenya. Tena Raila mtu mwingine asimama akwe namba 2. Tukua tunajua 2022 kama Ruto atakuja kupita, tujue 2022 2032 kuna mtu tunakuja kuweka pale. Lakini kwa viongozi wa Kenya nataka kuambia, kwa viongozi nakuja kuwatajia. Orengo ndio huyo alikuwa anataka aungwe mkono, Raila akamkataa. Raila anajua yeye si Mjaluo. Wanaenda kummaliza kumuua. Tunakuja tunaambia mtu kama Matiang'i, sauna Matiang'i kabisa. Matiang'i si mtu. Huyo ninamwambia tu direct. Matiang'i si mtu. Matiang'i ni mtu mwenye amefanya 2013 watoto wako kwenda university juu yake. Mtihani ikifika KCSE au KCPE, anaingia kwa shule, walimu wanaanza kutetemeka. Walifanya watoto wengi wako kwenda university juu ya Matiang'i. Matiang'i huyu amebadilisha pesa hapa. Matiang'i huyu akabadilisha gari hapa. Matiang'i the same same amebadilisha gari ya nini uniform za mapolisi. Kitu yenye alishindwa kubadilisha ni kale ya gari ya Kenya ya polisi. Asanteni.